Msikitini asisimami.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa au.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Qiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana katika kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tukikumbushana namna alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika sala. Tukaanza mwanzo wa sala tukafika hadi mwisho wa swala, na tukasema ya kwamba ndugu zangu katika imani, swala inavyoswaliwa, namna anavyofanya mwanamume ndani ya sala, ndivyo hivyo hivyo inatakiwa afanye mwanamke ndani ya sala. Tukasema hakuna tofauti baina ya swala ya mwanamume na baina ya swala ya mwanamke. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah tutaendelea na kukumbushana mambo ambayo ni vizuri kuyafanya baada ya sala ya faradhi. Tutazungumzia sunna ambazo zinaitwa ni sunanu rawatibi. Kuna sunna ambazo ndugu zangu katika imani zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanachuoni wakazipa jina la sunanu rawatibi, kwa maana ni sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alidumu nazo. Na vile vile hizi sunna ndugu zangu katika imani, malipo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na sunna, ndugu zangu katika imani, faida yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba siku ya Qiyama, jambo la kwanza mtu kuangaliwa kwenye matendo yake ni sala. Sala inaangaliwa. Ikiwa katika sala ya faradhi kuna mapungufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika alayhimussalam kwamba angalieni katika matendo ya mja wangu, angalieni katika matendo ya mja wangu, yale matendo kama ipo na matendo ya sunna, kama na sala za sunna zileteni, ziunge hizi nafasi, huu upenyo, huyu uwazi ambao upo katika sala ya faradhi. Sala za sunna zinaletwa, zinaziba yale mapengo. Ndugu zangu katika imani, mtu anafaulu, anaingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sala za sunna, ndugu zangu katika imani, ni vizuri Waislamu tujitahidi tuwe tunazitekeleza. Lakini kwa kusikitika, masikitiko makubwa, baadhi yetu tukimaliza sala, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, mtu anachukua viatu vyake anaenda. Hata kusali rakaa mbili. Sala ambazo tunazisali kila mtu anafahamu matatizo mengi ndani ya sala, mawazo mengi. Mtu mwenye biashara ni lazima awaze ndani ya sala. Mwenye matatizo yake fikra zinamjia akiwa ndani ya sala. Sasa fikra za namna hii zinaenda zinapunguza thawabu ndani ya sala. Sasa hizi sala za sunna zinakuwa zinajazia yale mapungufu ambayo yamepatikana katika sala za faradhi. Ndugu zangu katika imani, sala za sunna, ndugu zangu katika imani, zimepokelewa na maswahaba tofauti tofauti. Anasema Bi Aisha radhiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana la yada arba'an qabla dhuhur wa rak'atayn qabla alghadat. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia hadithi ambayo kaipokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haachi kusali rakaa 4 kabla ya sala ya dhuhuri na rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri. Rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri na rakaa 4 kabla ya sala ya dhuhuri. Bi Aisha radhiallahu anha anasema hizi rakaa alikuwa haziachi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia katika hadithi ya Ummu Habiba wa Ummu al-Mu'minina radhiallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla 12 rak'a fi yawmin wa layla buniya lahu bihinna baytun fil janna wa fi lafdhin ma min 'abdin muslim yusalli lillahi kulla yawmin 12 rak'a tatawwan ghayra farida illa bana Allahu lahu baytan fil janna au illa buniya lahu baytun fil janna. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Ummu Habiba radhiallahu anha anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema. Ummu Habiba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba man salla, yoyote ambaye atakayesali atakayesali rakaa 12 kwa usiku na mchana, hizi rakaa 12 akizisali zikishaenea 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtengenezea nyumba peponi. Anamtengenezea nyumba peponi. Katika upokezi mwingine, yoyote atakayesali rakaa 12, atakayesali rakaa 12, hizi rakaa 12 sio rakaa za faradhi, bali ni rakaa za sunna, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtengenezea nyumba peponi, au atajengewa nyumba peponi kutokana na zile rakaa 12 alizosali. Ndugu zangu katika imani, hii ni faida inayopatikana mtu ambaye akisali rakaa 12 kwa usiku na mchana. Fahamu ya kwamba kwa siku ukisali rakaa 12, fahamu una nyumba moja peponi. Siku ya pili rakaa 12, una nyumba peponi ya pili. Kwa wiki, wiki na siku 7, ukisali kila siku rakaa 10 12, una nyumba 7 peponi. Mwezi siku 30, kila siku unasali rakaa 12, una nyumba 30 peponi. Kadiri unavyoenda unasali rakaa nyingi, ndiyo majumba yatakuwa mengi peponi. Ndugu zangu katika imani, hizi rakaa 12 zinaswaliwa vipi na katika vipindi gani? Katika riwaya ya Tirmidhi rahimahullahu, ameipokea katika sunani yake, kazitafsiri hizi rakaa 12, akasema ya kwamba arba'an qabla dhuhuri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'da al-maghrib wa rak'ataini ba'da al-isha wa rak'ataini qabla al-fajr, ay qabla salati al-ghada. Imamu Tirmidhi rahimahullahu amezitafsiri hizi rakaa 12 ambazo zimepokelewa katika hadithi ya Ummi al-Mu'minin Ummi Habiba radhiyallahu anha wa ardaha, kwamba hizi rakaa 12, rakaa 4 kabla ya sala ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya sala ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya sala ya magharibi na rakaa 2 baada ya sala ya isha na rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri. Hizi ni rakaa 12 ambazo zimetafsiriwa katika riwaya Imamu Tirmidhi rahimahullah, na kaitaja katika sunani, katika kitabu chake Sunan Tirmidhi, hizi rakaa 12 kwamba rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya dhuhuri zinakuwa 6, na rakaa 2 baada ya magharibi zinakuwa 8, na rakaa 2 baada ya isha zinakuwa 10, na rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri zinakuwa rakaa 12. Hizi rakaa 12 ndugu zangu katika imani amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Ummu Habiba radhiallahu anha, mtu akisali rakaa 12 kwa siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjengea nyumba peponi. Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwafikishe, atujalie tuwe tunazisali hizi rakaa 12 kwa usiku na mchana. Amina ya rabbal alamin. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, yeye kapokea tofauti na Ummu Habiba radhiyallahu anha. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba hafidhtu min an-nabii sallallahu alayhi wasallama 10 rakaati.
rak'ataini qabla dhuhuri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'da al-maghribi fi baitihi wa rak'ataini ba'da al-isha fi baitihi wa rak'ataini qabla salati subhi, wa fi riwaya wa rak'ataini ba'da al-jum'ati fi baitihi. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba nimehifadhi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sala za sunna za rakaa 10. Sala za sunna ambazo zina rakaa 10. Rakaa 2 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 kabla ya sala ya dhuhuri, na rakaa 2 baada ya sala ya dhuhuri, na rakaa 2 baada ya sala ya magharibi, na rakaa 2 baada ya sala ya isha, na rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri, na rakaa 2 baada ya sala ya Ijumaa nyumbani kwake. Kwa hiyo arrawatib, zile suna ambazo ni ratiba, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu kwamba zimegawanyika katika sehemu mbili. Ima ni rakaa 12, ukichukua hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anha na hadithi ya Ummu Habiba radhiallahu anha inakuwa ni rakaa 12. Na ukichukua hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma inakuwa ni rakaa 10. Kwa maana rakaa 2 kabla ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya dhuhuri zinakuwa rakaa 4. Rakaa 2 baada ya magharibi zinakuwa 6. Rakaa 2 baada ya isha zinakuwa 8, na rakaa 2 kabla ya alfajiri zinakuwa 10. Hizi ni sunna ambazo zinaitwa sunna ni rawatibe, ambazo ni vizuri Muislamu kuwa anadumu nazo. Hizi ndio ambazo zitakuwa zinaziba yale mapengo ambayo yamepatikana katika sala za faradhi. Tule tu makosa makosa ambazo tumetufanya ndani ya sala, hakuna khushuu, unyenyekevu ni mdogo ndani ya sala, mawazo ni mengi. Mtu anasali anajikuna mara 32. Mtu anasali fikra zake hazipo kabisa ndani ya sala. Yeye anashtuliwa na takbira ya imamu. Kwa imamu akienda rukuu, basi na yeye ndio anashtuka, kumbe tupo rukuu, ndio na yeye anaenda. Mwingine hayupo kabisa ndani ya sala. Sasa utu makosa ambazo tunapatikana ndani ya sala, hizi sala za sunna, ndugu zangu katika imani, ndio zinaenda zinaziba yale mapengo. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya sala nyingine ambazo sio sunna, ni rawatibe, ni miongoni mwa sunna ambazo ni za kawaida, ambazo vile vile ujira wake ni mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Ummu Habiba radhiyallahu anha ya kwamba amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man hafadha ala arba'in raka'atin qabla dhuhri wa arba'a ba'daha haramahu Allahu ala an-nar. Hadithi kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na vile vile Imamu Nasai na Ibn Majah, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sunani Ibn Majah. Ummu Habiba radhiallahu anha anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba atakayehifadhi, atakayekuwa anasali rakaa 4 kabla ya sala ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya sala ya dhuhuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamuharamishia mwili wake kuingia katika moto wa Jahannam. Utakuwa mbali na moto wa Jahannam, ndugu zangu katika imani. Hizi wanasema wanachuoni ni miongoni mwa sunna ambazo sio ratiba, Lakini mtu akisali, akidumu nazo, akizihifadhi, malipo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika hadithi nyingine, wa in arada almuslim an yusalli arba qabla al-asr rahimahullah, mtu akisali rakaa 4 kabla ya sala ya alasiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrehemu mtu huyu. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama rahimallahu mraa salla arba'an qabla al-asri. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile Ibn Khuzaima katika sahihi yake, na vile vile Sheikh Al-Albani kaitaja katika Sunan ya Abi Daud. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba rahimallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrehemu. Mwenyezi Mungu anamrehemu. Anamrehemu nani? Mraa, mtu ambaye swalla arba'a qabla al-asri, atakayesali rakaa 4 kabla ya sala ya alasiri. Umeenda msikitini mapema, wametoa adhana, ukasali rakaa 2, ukatoa salamu, unasali rakaa 2, unatoa salamu, unapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi vile vile ni miongoni mwa sala za sunna, lakini sio zile sunna ni rawatibi, ni sunna ambazo Muislamu kidumu nazo malipo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna sunna nyingine katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, ndugu zangu Waislamu, unapoingia msikitini kuna tahiyatul masjid. Na hii tahiyatul masjid hii inasaliwa ni misikiti yote. Msikiti yote ukiingia kabla muda wa kukimu sala haujafika, sali rakaa 2 kwa ajili ya kuuamkia msikiti, kwa ajili ya kuusalimia msikiti. Vile vile siku ya Ijumaa, Ijumaa haina kablia. Kwa maana wewe unaenda msikitini unasali rakaa 2 kablia. Yaum aljumaa, siku ya Ijumaa hakuna kablia. Ila yaum aljumaa kuna baadia. Na hizi baadia za baada ya Ijumaa zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna hadithi ya rakaa 4 baada ya sala ya Ijumaa, na kuna hadithi inazungumzia kusali rakaa 2 baada ya sala ya Ijumaa. Wanasema wanachuoni kutokana na hadithi namna zilivyopokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ilionekana alisali baada ya sala ya Ijumaa nyumbani kwake rakaa 2, kama tulivyoona katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma. Rakaa 2 alizisali baada ya sala ya Ijumaa nyumbani kwake. Katika hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama watu wasali rakaa 4 baada ya Ijumaa. Kwa hiyo wanachuoni wakatofautisha wakasema mtu ambaye akiwa msikitini sala ya Ijumaa imemalizika, akitaka kusali sunna, akitaka kusalia msikitini inatakiwa asali rakaa 4. Anasali rakaa 2 anatoa salamu, anasali rakaa 2 anatoa salamu. Lakini akienda kusalia nyumbani anasali rakaa 2. Wengine wakasema hapana, mtu anaweza akatumia njia zote. Ima baadhi ya nyakati unasali rakaa 2, wakati mwingine unasali rakaa 4. Lakini wanachuoni wengi wakatofautisha, mtu ukisalia msikitini hizi rakaa za sunna unasali rakaa 4, 2 unatoa salamu, 2 unatoa salamu. Lakini ukienda kusalia nyumbani unatosheka na rakaa 2 kama alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika sala vile vile za sunna, ndugu zangu katika imani, ni rakaa mbili baada ya adhana. Baada ya adhana na kabla ya kukimu sala, hapa katikati kuna sunna ya rakaa mbili. Vile vile ni miongoni mwa sunna ambazo zinamsaidia mtu kuwa na thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna sunna ile baada ya mtu kumaliza kutawadha, kama alivyokuwa akifanya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu arda, katika kisa chake maarufu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akienda Israi na Miraji, akasikia nyayo za mtu, akamuuliza Jibril, hizi nyayo ni za nani? Akasema hizi ni nyayo za Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamuuliza Bilali, ni mambo gani ambayo unayafanya katika Uislamu? Akamwambia kwamba ya Rasulullah, mimi kila nikitawadha basi ninasali rakaa mbili, ikiwa nimetawadha mchana au usiku ninasali rakaa mbili baada ya udhu. Kwa hiyo mtu akimaliza kutawadha anaruhusiwa kusali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili zinakuwa zinamnyanyua mtu daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika sala za sunna kuna sala za duha. Duha baada ya jua kuchomoza takriban kwa muda wa dakika 15 mtu unasali sala ya duha, ima unasali rakaa mbili au unasali rakaa nne au unasali rakaa sita kama ilivyopokelewa katika hadithi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni sunna ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile siku ya Ijumaa, wakati umeingia msikitini ukasali tahiyatul masjidi, unaruhusiwa kusali rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili mpaka imamu au khatibu atapopanda juu ya mimbari. Hii vile vile ni miongoni mwa sunna ambazo zimepokelewa siku ya Ijumaa. Kwa maana zile sunna za kusaliwa kabla ya imamu hajatoa salamu au hajaanza khutba, mtu unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali rakaa mbili unatoa salamu. Ni miongoni mwa sunna ambazo zimethibiti katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tulikuwa tumekusudia kukumbushana sunna ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache kwa leo, insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaishia hapa. Vipindi vinavyokuja insha Allah tutaendelea kukumbushana mambo mengine katika dini yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tunahifadhi sunanu rawatibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuhuishe sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache nitasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti